Chapter 30 and verse 1. I'm talking about the risk of backsliding. How dangerous it is for you to seek any other help. How dangerous can it be? If you are born again, we are supposed to fully trust our God because we don't have any other source of our help. Zinanipa NIV that starts with, let me just seek on my, yes, let me just check on my version. Starts with woe. The Bible says that, let me just open. What a sorrow awaits my rebellious children. Do you have a first version that starts 30? If you are here together with us, I want you to understand that it is always very risky for you to turn back and trust any other source. The Bible says that, hey, hii nayo inakwama. Give me another version. Kuna watu natafuta. Amplified inasema aje? Amplified inasema aje? Yes. The Bible says that woe to the rebellious children, says the Lord, who take counsel. Nitafutie hiyo inasema hivyo, who take counsel, NIV, I think it's an NIV. Who take counsel, but not of me, and who devise plan, but not of my spirit, that they may add sin to sin. Hallelujah. There is a very strong warning that even the current church, many people, they are seeking counsel. They are seeking advice, not from God. Ever since you got born again, you need to realize, where do you seek your advice? And many Christians, including young Christians, the lifestyle that we are having is totally different from what the Bible expects you to live. Even the way majority of our Christians, even as low as how we do our dressing, as low as how we talk, as low of how we relate with other persons, there is a big, big, big problem. Niulizie mwenzako, where do you get your advice?
Where do you get your advice?
Amekwambia TikTok, mwambie tuko na yeye jioni ya leo. Because we have realized that majority of young Christians, they are getting their advice from TikTok, from Facebook, from any other place. They don't want to hear from God. They don't want to hear from the Bible. We are relying our advice, our counsel is coming from men who are misleading ourselves. Mwambie tena, backsliding is the bad option that you can have. Tell them, tell them. Hata ukiwezekana mkasirikie, mkasirikie. Kuja ukae na bishop mwambie hiyo story. Mwambie kubackslide ndio hatari, ndio decision ambayo unaweza fanya. Kuja ukae naye hapa. Backsliding is just the worst thing that you can have. If you are getting anywhere else, any person's weak counsel, you are in the wrong place. The Bible says in verse 2, nimesema nahubiri dakika 22, that again, woe to those who walk down to Egypt and they have not asked Of my advice. It is equally dangerous for you to walk down to Egypt to seek for help. Many young people, they are not standing to their position. They are not actually able to withstand and to live in a righteous way. They are going down. Mwambie mwenzako hakuna kwenda chini. Hakuna kushuka Egypt. Mwambie hakuna, hatushuki Egypt.
Tushuki.
Mwambie kwa haraka na kwa hasira. Mwambie hakuna kushuka Egypt tena.
Tushuki Egypt tena.
And you have not asked of my advice. The Bible says to strengthen themselves in the strength of Pharaoh and to trust the shadow of Egypt. Hatari sana. And you want to go down to Egypt because you want money. You want to go down to Egypt because you want makeup. You want to go down to Egypt because you want, what else? Food. Good garments. What else? Eh? Wengine wanashuka tu Egypt kwa sababu ya chips. Hiyo sio tuliachia watu high school. Hawezi sema kwamba unaenda chini ni kwa sababu ya chips. Bwana asifiwe sana. And you want to get strength, that you want money, you want strength, you want people to recognize you. The Bible says that it is equally dangerous for people who walk down to Egypt to have an advice, to strengthen themselves in the strength of Pharaoh. Hata kama huyo jamaa kuna pesa namna gani, hawezi kupea power, hawezi kuboost hadi umalize college. Ni uongo. Ni uongo. You cannot strengthen yourself by the power of Pharaoh. The power of Pharaoh is limited. He cannot help you for a very long time. And the other part that makes me feel pain is that people, they want to go and hide themselves with the shadow of Egypt. And you want us to feel, ati unataka kufeel hiyo kakifuri. Ati unataka kuwa tu nasikia wengine manake wanaenda bash, tunataka kwenda hapo. Ujifiche kwa shadow ya Egypt. Oh, it is equally dangerous. So if we decided to follow Jesus, we must follow him. There is no option. Verse, next verse. My time is running, so that we can get the understanding. The Bible says that I'm in verse 3. Therefore, the strength of Pharaoh shall be your shame. Not my shame. The only best part of the Bible is that preacher anakuanga ametolewa. Mwenye anahubiri at that time anakuanga ametolewa. So umesikia it will be your shame. Preacher anakuanga ametolewa. Ukihubiri, that's the only time that you are exempted. Si inasema you are, so the preacher is exempted. So mimi siko hapo, you are saved. So whoever is trying to go back to seek strength from Pharaoh, to seek help and shadow from Egypt, the Bible says that the strength of Pharaoh shall be your shame, and the trust in the shadow of Egypt shall be your humiliation. Hauwezi enda huko, na ndio tunawaambia mnatupea kazi mingi sana sisi pastor. You are always coming to church when you are already wounded. Unakuja na majeraha kila wakati. Na ndio tunasumbua kina bishop hapa, kwa sababu wewe mwenyewe tunakuambia mpendwa, fanya uamuzi, simama, kuwa na msimamo katika Bwana, na utaki. Wakati umejeruhiwa ndio unakuja unaanza kuwa na kilio. Kuna mtu aliambiwa injili juzi tu kabisa, na ni adada vizuri ndani ya Bwana, hata alikuwa anaenda tamisho, na akaambiwa, dada, wachana na hii kifuli ya Misri. Sasa amekuja na majeraha tayari, ako na mimba na ni mtoto wa pili, na wa kwanza hana baba, baba alikataa mimba. Wa pili baba amekataa mimba, na amekuja sasa akiwa na depression. Sasa utamsaidia aje?
Ni kwa sababu alienda kutafuta kivuli cha Misri. And people, they are truly struggling. Ya Kiswahili inasema kwamba na kivuli cha Misri kitakuwa kufadhaika kwenu. Kuna watu wanafadhaika, wanasumbuka kwa sababu ya kutafuta msaada kwingine. Why go seek for that help? Let us wait. Let us trust God. Anything to do with backsliding is dangerous. It's dangerous. Next verse. Time is much gone. But tutamaliza mahali nilikwambia. Afadhali nitakuja siku nyingine hata kama ni asubuhi. Let's go to verse 5. They were all ashamed. They were all ashamed of the people who could not benefit them. Where you are going, you will not get any benefit. Backsliding does not result to any benefit. Wale mmetujoin this month, let us understand this. I know we'll have a lot of time here. Kitui ni mahali funny. Hapa kuna mtu alisema anatoka Laikipia. Mimi nimetoka Laikipia. Kwa hiyo Laikipia maybe anaweza guzwa kesho nimnunulie kasoda. Anaweza kuwa ni jirani. Ako wapi? Acha atoka. Ah, tutaonana. Nimetoka Laikipia. Nimetoka Nanyuki hata mimi. Maybe anaweza kuwa ni jirani ama anaweza kuwa ni kazi. Ushaniona mahali? Eh? Eh? Niko familia. Ah, tutaonana. Maybe hakuniacha nikiwa na kipara, maybe ndio inatoa ufamilia kidogo. Nitoka Laikipia kitambo. So we are saying that where you are going, the people that were ahead of you, they were all ashamed. So if you are in the route of backsliding, understand that the people that were ahead of you, they were all ashamed. And there is no benefit because not the people who could not benefit them, all the help, all benefit, but ashamed and also a reproach. There is no help. There is no profit. You will not benefit. You may see as if you are benefiting. You may see as if there is benefit. You may perceive as if there will be a benefit. I have a very long testimony. Not only a testimony, a record of people that could have actually thought that they can benefit when they backslide. I had a sister, a very dear sister, that again could see, alikuwa ameona mwalimu ako na gari na akasema sasa mimi nimeomoka, na akaona amebenefit. Na huyo mjamaa hata hana tabia, alikuwa anamleta na mdrop hapo church akiwa akielekea kwa club. Na msichana akaona afadhali nishike na huyu mwalimu mwenye amesoma na ako na gari yake. Just few months after that, mwalimu akawa na msichana mwingine na akamwambia wewe jipange. Na ametoka kwake tena akiwa na mimba. Ukiangalia zile vitu unaona zinaweza kubenefit. Mpendwa, backsliding is not an option that you can even come closer to it. Better you live your life the way you are. But any person who thinks as if I will benefit by backsliding, umejidanganya kabisa. Amepoteza supply. Please. So the Bible says that there is no help or benefit, but a shame and also a reproach. The Bible says the burden against the beast of the south, the Lord, I'm just going through the same verse 6, that when you are backsliding, you always go through a very risky environment. Unaona, unapitia mahali kuna lions, unapita mahali kuna serpent, you risk even your life, even your physical life, even your body, you risk even your body. Backsliding is a very bad road. Una risk maisha yako, una risk masomo, una risk professional yako, and you are carrying your wealth and your riches. Why do you carry your wealth? Why do you carry your dignity? Where are you taking your dignity?
We know you, you are a young man, a handsome man. Where are you taking your dignity? In a very risky place. Where are you taking your career? Verse 7, the Bible says, for Egyptians shall help in vain. For Egyptians shall help in vain, and to no purpose. Therefore have God. It's okay. The first part is important. That they help in vain. Hakuna faida. Ya Kiswahili kwanza inasema vizuri sana. Kwa maana Misri hawatakusaidia, watakusaidia bure bila faida. Kuna faida utakayopata. Hebu let's go first. Chapter 31. Chapter 31. Chapter 31. Also inasema hivyo hivyo, wale wao, those who go to Egypt for help and rely on horses, who trust in chariots because they are many, and the horsemen because they are very strong, but who do not look on the Holy One of Israel, neither do they seek the Lord. Verse 2, yet he is also wise. Sikiza, Mungu ni Mungu mwenye akili. Usiseme unada backslide na achane na wewe. Aya, situsome. Yet God, because the content, the whole thing is that we are starting with God. Yet he is also wise and will bring disaster. Wewe backslide tu. Ogojea disaster. Sister, kwani umestuka? Ni Biblia si mimi. Wewe jaribu. Ukijaribu tu hivi, analetaka disaster. Mnaita noma, ngoli, si ndio? Mimi nashukuru Mungu. Maanake ni yeye ni mwaminifu. Anasema ya kwamba unapoteremka tu, unapoteremka Egypt, unapoangalia kwa sababu wewe ni mrembo. Najua hata urembo ni ubaya. Mimi when I was young, because I was handsome and tall, I had a lot of problems. Being tall and handsome is equally a problem. I tell the truth. I'm telling for free. Wow, mnaona mahali za hapa. Tunakuwa na shida nyingi sana. Ni ile tu unasema Yesu akusaidie. But now ukijaribu kuteremuka, na munisikize vizuri. Unapoteremuka Egypt, kwa sababu unaona Egypt kuna nguvu, kuna farasi, kuna mambo mazuri. Sikize, God is also wise. He is also wise. And what he does, the Bible says that he brings disaster. And he can never revoke his word. So hata ukuja kwa pastor nikupake mafuta, nikutabirie, hiyo itakuwa kazi ngumu. Hapa hapa tu hospitali kuna mtu alinikujia, ananiambia mimi naona kama nyota yangu imeibiwa. Nikamwambia unaendelea aje? Akaniambia alipomaliza college aliolewa tu hivyo. Ehe. Na kukaenda aje? Mimi nilipata tu nakaa na jamaa. Anakaa na jamaa. Na sasa anakuja kwangu nimuombee, nimrejeshe nyota. Nikamwambia ndio ufikirie. Hata tu kuomba. Kwa sababu hii neno ni lazima. Hii neno, God cannot call back his word. So mimi ni nani nianze kupigana na Mungu? Nianze kukemea pepo? Nilimwambia ndio ufikirie. Ulipotezea njia hapa. So enda urudi kwa njia, alafu ukuje nikurudishe kwa njia sasa. A very senior person here. Si kumwombea na si maringo, lakini kweli, because I know God cannot call back his words. Anasema ya kwamba yoyote anayeteremka Misri, he is wise, he is able to see him or her, and he knows the nature of the disaster that he is able to bring to this person. But he will arise against the house of the evildoer. That means you are affected. Not only yourself, even your generation is affected. That's how serious it is. That's how serious. You affect even your entire family. Unapata ulikuwa unapata hata karo vizuri. Saa hizi hata familia kwenu hakuendelei vizuri. Because you are the problem. You went back. You went to Egypt. You seek for the strength of Pharaoh. You seek for the shadow of Egypt. Next verse.
As I finish, Mhubiri anamalizanga mara nne, nimemaliza mara ya pili, but I'm very faithful. By 10:30 will be done. Verse 3. Now the Egyptians are men. The Egyptians are men. What else? And not God. And their horses are flesh, not spirit. These things that you are learning for, they are temporal. Unaweza ona kwamba ni kama kuna kuomoka. Hakuna mahali unaenda. Hakuna. Horses, they are flesh. Egyptians are men. They are mortal. They can easily die. And the very much interesting part of this verse is that when now God stretches out his hand, both who helps will fall, and he who is helped will fall down. The both of you will fall. Na wewe ndio utaanguka sana, manake utakuwa umebebwa. Mtu anayebeba na mwenye amebebana, nani anaangukaga sana? So wewe endelea kubebwa tu, endelea tu kuficha tu isoli, endelea kuficha. Ile siku utaachiliwa ni sasa. God is faithful. He is wise. He will make sure that the person that is helping you back to Egypt and the shadow of Egypt and Pharaoh himself, you and him, you are going to fall. You cannot go far. You cannot go far. Brethren, let us trust God. Tusitoke hapo, tusitoke kwa Mungu. Usikubali kutoka kwa Mungu. Last verse in Hosea 7 and verse 7. Hosea 7 and verse 8. Namalizia hapo, hata nimefunga Biblia. Nitakuja kuendelea any other given time. Hosea 7 and verse 7, 8 and 9. Tusome haraka wote, tumalizie hapo. Verse 8. Verse 8. Rudi hapo nyuma. Kuna watu hapa Kaimati ambao kachaiva. Umejimix, yani umejichanganya. Yani mabeste wale mnakaa na wao. Unakaa na mabeste wa bangi kufanya nini? Na ndio tuko na shida, Bishop, ya ma boys wenye wanasema wameokoka na bado wanavuta bangi. Waangalie vizuri, utaona. Angalia tabia, utajua. Unajua kuna utofauti wa roho na nguvu ya bangi. Sasa na ndio tunakaa kama a half baked cake because we have mixed ourselves with other people, with nations. Another verse says that Ephraim hath mixed himself among his people. Ephraim is a cake that is unturned. Hauna maana. Keki ambayo haijapikwa ikaiva haina maana. Ni kama tu mtu ambaye haja qualify, unasoma lakini huja qualify, huna maana, huwezi tumika anywhere. Verse 9. Nilikuwa karibu kasirika. Sikiza. Ya kwamba wageni, the aliens have devoured his strength. Why are we allowing people to devour our strength? Ukija Kmtc Kitui ulikuwa very strong, but saa hizi hata Bwana asifiwe huwezi sema. Ukiwa form 4 you are very powerful, but now when you are joining campus you don't have strength. Why are we going down to Egypt? Why are we mixing ourselves? To mixing. Mixing. Mix. Nimetoka Laikipia, lazima mjue. Ulimi unakataanga. Sawa sawa. Kwa nini tujichanganye? Alafu angalia, tunaendelea kuzeeka na hatujui.
Saizi wewe mwenyewe unaendelea kuzeeka. Hata jamaa hapa amesema akija hapa hakuwa na ndevu. Si ametuambia hivyo, na saizi ako na ndevu. Anaendelea kuzeeka na hajielewi, si huyo. Si huyo. Hajielewi ya kwamba siku zinaenda. Tunafanya tu utoto na hatuelewi kwa sababu tumejichanganya na dunia. The other part, tukiwa tumesimama sasa. Tukiwa tumesimama. Verse 11, na si Biblia, ni Biblia si mimi. Verse 11, tunakubaliwa kutumia jina Sere. Hapa kuna watu sere sana. So hata Ng'ang'a akisema watu sere anajua atumiaga Biblia. Ephraim is also like a silly. So kwa nini wewe ambaye uko hapa? Nasema wenye wako hapa ndio natoa microphone. Kwa nini sisi tukae kuwa sere? Without sense that we call to Egypt. Unaweza kuwa hata hapa church na bado una SMS, una chat na mtu wa mataifa. Kuna mtu juzi, si kitambo, juzi, a praise and worship iko na hapa. Ameandika kwa status yake, sijui alifikiria aje, that you are very sweet my new man. Sote tukajiuliza, kwani wanaume wanaojaka aje hii sweetness? Aliandika kwa status that you are very sweet my new man. Mtu wa praise and worship. Hizi ni kukosa sense. Huyu mtu hana sense. Na kwa church iko mbali, haiko mbali from here, 2 kilometers from here. Na status anaandika hivyo. This is a very big problem. Why are we calling Egypt? And why do we go to Assyria? Tunajipeleka wapi? Tunajipeleka kwa nini? Verse, tuko verse, hiyo ni verse 11, verse 12. Hiyo ndio nakumalizia, ndio nikwambia kwamba vile tumesema God is wise. So whenever they go, sikiza, whenever they go, God will spread his net on them. Wewe tokea tu. Ile siku umesema unaenda hiyo basi, Mungu anaashiria tu kanet. Anakunasa na ndio unarudi kwetu ukiwa na majeraha. Kwa sababu Mungu ni wise. Anajuanga, wewe tokea. Ukitokea tu hivi, anaachilia net. Kuna mama alikuwa amezoea kanisani kukunywa pombe. Kwetu si mbali, kwetu church yangu iko tu hapa karibu. Naye siku moja alitokea, mshirika mwingine naye akawa ametokea akiwa na meeting. Wakapatana kwa club. Karibu kumwambia Bwana asifiwe, wakakumbuka wako kwa club. So yeye alijileta church akatuambia, mimi mkubali tu mnielewe. Mimi tangu nikuje church na kunywanga on Monday, Tuesday, Wednesday, kuanzia Thursday ndio nitoe hangover, sikunywi. So ndio Sunday nikikuja niko sawa. A very active mother in the church. Lakini ukitokea tu hivi, utatokea tu, utaonekana. Wewe jifiche tu. Mungu ni wise. So as we conclude our service this evening, understand that whenever they go, we'll spread my net on them, we'll bring them down like a bird of the air, we'll chasten them according to what their congregation has heard. Utatoanishwa tu. So tukimalizia service, nataka tuombe, tufunge macho yetu.